Wahouthi wa Yemen wanadai kwamba Israel imekuwa ikificha juu ya taarifa ya mashambulizi ambayo yamekuwa yakitokea kwao, kwa maana yakifanywa na Wahouthi, lakini wakisema kwamba mashambulizi hayo yamekuwa ya mafanikio makubwa. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Wahouthi wa Yemen, alifahamisha juu ya shambulio lililofanikiwa la nchi hiyo katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Tel Aviv. Na kwa mujibu wa Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen, ametangaza katika taarifa yake kwamba kitengo cha makombora cha wanajeshi wa nchi hiyo kimelenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Tel Aviv kwa makombora ya Palestine 2, na anasema kuwa shughuli hiyo ilifanyika kwa mafanikio na safari za ndege za uwanja huo zilisimamishwa kwa nusu saa. Inadaiwa kwamba wanajeshi 78,000 wa Israel wamejeruhiwa tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Kwa mujibu wa habari nyingine, Wizara ya Ulinzi ya Israel ilitangaza kwamba zaidi ya vikosi vya kijeshi na usalama 78,000 vya utawala huo wamejeruhiwa tangu Oktoba 7 mwaka 2023, kwa mujibu wa ripoti hii, ambapo majeruhi 16,000 walilazwa hospitalini. Na jeshi la utawala wa Israel limetangaza kwenye tovuti yake kuwa wanajeshi 864 wameuawa katika ukanda wa Gaza tangu tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, lakini majina yao hayaruhusiwi kutangazwa. Maandamano yamekuwa na mavuguvugu katika maeneo yanayokaliwa. Wakati huo huo, redio ya kijeshi ya Israel imeripoti kwamba maelfu ya wapinzani walifanya maandamano mbele ya ofisi ya Netanyahu kupinga kutimuliwa kwa Ronen Bar, mkurugenzi wa usalama wa ndani wa utawala wa Israel Shin Bet, na Gal Baharav Miara, mwanasheria mkuu wa utawala huo huo, huku akitoa wito wa kuachiliwa huru kwa mateka wote wa Israel huko katika ukanda wa Gaza, lakini pia wakionya juu ya athari za vita vilivyoanzishwa tena. Shirika la habari na redio la Israel limetangaza kuwa polisi wamewaweka kizuizini waandamanaji waliokuwa wakijaribu kuvunja vizuizi vya usalama mbele ya makazi ya Netanyahu. Wafanyakazi wa kijeshi wanafurahia sehemu kubwa ya bajeti ya Israel ya mwaka 2025. Tume ya fedha ya bunge ya utawala wa Israel Senate imeidhinisha bajeti ya mwaka 2025 siku ya Jumapili katika usomaji wa pili na watatu. Na kulingana na channel nambari 12 ya runinga ya serikali, bajeti hii imeidhinisha sehemu kubwa zaidi kwa wizara ya ulinzi. Kulingana na mswada huo, bajeti ya kijeshi ya Israel itafikia shekeli bilioni 109.8, karibu dola bilioni 30, ambazo ni sehemu kubwa ya gharama za serikali. Kutengwa kwa bajeti ya juu zaidi kwa vyombo vya kijeshi kunaonyesha vipaumbele vya Israel baada ya maendeleo ya sasa na sera za usalama za utawala huo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.